Gamondi alikuwa kwenye kiwango bora, lakini huwezi kuanza pre-season katikati ya mashindano. Al Hilal wako na Ibenge muda mrefu. Leo unamleta kocha mgeni, kocha mwenyewe ulikomtoa huko tayari kwenye ligi yake yuko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo Mungu amenilinda, lakini leo hii tunafurahia, si watu wa soka tunafurahia. Ndio zawadi ya mpira, ndio zawadi ya ladha ya mpira.
Simu yako imenisurprise kukuona leo kwenye game ya Young Africans, lakini minong'ono ilikuwepo mingi kwa mwalimu ambaye Ally Kamwe alisema kwamba ni wanapiga sijui twende, sijui kauli mbiu yao imekaa vipi?
Yani piga mbili twende kwao, piga mbili twende kwao. Nadhani ndio hiyo ambayo wamekutana nayo. Yaani maneno tofauti na vitendo haviwezi kulingana. Tuliwaambia watu kulingana kwamba project ambayo wanaifanya wao imekuwa tu ni failure. Kocha huyu kwa dakika mbili au siku chache hawezi kutengeneza timu iliyokuwa bora. Ni maneno na mimi niliongea mwanzo, nadhani jana wewe Jafet kwenye kipindi chako nikawaambia hii project ikubali, isipokubali engineer amebeba bomu kubwa sana. Nadhani ndio matokeo yanakuja kuonekana. Mechi ya kwanza tayari watu wamefuata mafanikio. Mechi zinazofuata ni nini? Al Hilal wameonyesha panapovuja na kwa watu wamepiga, mwisho wa siku watu wanaondoka mapema, wametawanyika bila kuwa na nani. Kwa hiyo mpira una falsafa zake, mpira una njia zake, sio maneno. Yaani usiamini maneno kwa hisi ndio kile unachofanikiwa. Hata sabu ile kocha amechemka. Sabu ile anafanya, anamtoa Maxi, anamtoa Duke Abuya.
Duke Abuya, naam.
Mimi nimeongea na nyinyi, nilikuwa tumekaa nadhani nikawaambia sababu hii sio sawa. Bora angemtoa Mzize na Aziz Ki.
Na Aziz Ki.
Angemtoa nani? Angemtoa Aziz Ki na angemtoa hata nani? Pacome. Zeni angeingia watu wengine ambao waendelee kupambana ndani ya uwanja. Kwa hiyo ametoa watu akaingiza watu wavivu. Mwisho wa siku mechi umeona baada ya wale kutoka ameingia watu na watu wamepata magoli. Mechi ambayo iko wazi. Mimi ambaye sijasomea mpira, sijasomea kuwa kocha, lakini nimeiona game tayari iko wazi kwa wananchi kupigwa.
Madhara ya kumfukuza mwalimu ambaye hawajatoa sababu za msingi kwa nini wamemfukuza, kwa sababu tu kapoteza mechi mbili, ndo haya sasa wanaanza kuyapata hivi sasa.
Ni kiburi, ni kiburi kwa kuto kuheshimu mpira. Engineer Hersi ameshindwa kuheshimu mpira, ni kiburi. Ni kweli wamepata matokeo mabaya kwa mechi mbili, lakini hawakuwa na uamuzi wa kumtoa Gamondi mapema. Gamondi tayari ameanza pre-season na Yanga, anajua mfumo wa Yanga ulivyo. Hata kimataifa asingecheza kama kwenye ligi. Kwa hiyo ni kama wanaanza kila kitu upya. Kwa hiyo yeye engineer amefanya kiburi kwenye soka, na soka halitaki kiburi. Soka linataka mfumo wake. Amekosea kwenye mfumo na mwisho wa siku anapita kwenye mfumo. Ibenge ameanza game, amewaita Yanga wamshambulie, kumbe anajipanga. Mwisho wa siku baada ya kujipanga amewatafuta na amepata matokeo. Ni vitu ambavyo viko kwenye mfumo, huwezi kudanganya, yani huwezi kudanganya umma wa mpira. Umma wa mpira uko wazi. Ibenge kawaita Yanga wamshambulie, ameiweka nguvu, kipindi cha pili kawatafuta Yanga na akapata matokeo. Kocha kajichanganya sababu kwa sababu wachezaji wale hayuko nao pre-season, hawajui uwezo wa wachezaji na namna ilivyo. Ndio hicho tumekishuhudia kwenye mpira.
Mmeimba Young Africans mapema sana kwamba mnaiona haipo vile ilivyokuwa msimu jana. Young Africans hivi sasa mnaiona kama imeshuka kwa namna moja au nyingine. Inatokana na nini? Hiki inatokana na nini? Majina yaliyopo ni makubwa na watu waliamini sana kupitia majina ambayo yalikuwa yakiimbwa na kutajwa dirisha kubwa la usajili.
Jafet, falsafa ya mpira iko. Wewe leo unanihoji, lakini mimi siwezi kuwa na mentality ambazo unazo wewe. Wewe ni mwandishi. Sababu unanihoji, inawezekana na kawa najibu vitu vya mpira ambavyo viko sawa, lakini wewe kama mwandishi maswali yako umesomea hiyo jambo. Vitu hivi kwenye mpira viko live, yani sio uongo na kudanganyana. Tusifike stage ya kudanganyana kwa sababu ambacho tunakizungumza kusema kuhusiana na mpira ambao ulivyokuwa. Sawa, yeye amejaribu kubadilisha kuja kuleta watu wengine, lakini hawa wachezaji wa Yanga wameshindwa kufuata maadili ya mpira. Kama tunavyosema, wamefuata starehe, wamefuata kuto kujilinda. Mpira lazima ulinde. Leo tunajivunia Mohamed Hussein nani Shomari Kapombe wapo kwenye ubora zaidi ya miaka 10 na unamuuliza leo Abduli Juma Abduli leo alikuwa Azam TV anachambua. Juma Abduli amecheza na Zimbwe Junior.
Shabala
Zimbwe Shabalala amecheza naye, lakini wakati huo Zimbwe amejitunza mpira, hana starehe nyingi, hana mambo mengi. Kwa hiyo mpira ameutunza muda mrefu. Shomari kama uwezo kuta kwenye maklabu, uwezo kuta kwenye mambo ya starehe na mambo mengi. Mpira una miko yake. Cristiano Ronaldo leo unacheza na zaidi ya miaka 39.
kabisa.
Mpira lazima uulinde. Usipoulinda mpira hata kama wewe ni kijana utafeli. Aziz Ki na wenzake akina Pacome wanasogezewa miji mama kila siku mizigo huku. Mpira hauwezi kuulinda, ndio ukweli ulivyo Jafet. Mpira lazima ulinde na una miko yake.
Lawama zipelekwe wapi sasa? Ni kwa mwalimu ama kwa
Lawama, lawama, lawama. Ndio maana wanasema hata huwezi kupewa urais ukiwa kijana mdogo. Ndio maana watu walizuia hata kipindi kile Kikwete aliambiwa ukue kwanza tukupe madaraka. Injinia amelewa madaraka. Ndio ambacho kilichopo. Lawama ziende kwa injinia. Hata Gamondi katolewa kafara tu. Ndio ukweli ulivyo, injinia kalewa madaraka. Hawezi kumtoa Gamondi kwa mechi mbili. Sawa, huwezi kumtoa Gamondi kwa mechi mbili na mechi kubwa ya kimataifa. Je, kama alikuwa amepoteza mechi mbili angemvumilia kama alivyoamua kuto kumfukuza, angecheza mechi ya klabu bingwa kwa sababu wachezaji wale wanawajua, angetoboa hapo, isingekuwa na lawama. Injinia kalewa kiburi, na kwa sababu Yanga kawakamata katia kwenye chupa kafunika, hakuna yeye muuliza.
Wanayanga uvumilivu na subira hawakuumbiwa kabisa, na wao huwa wanakili hilo swala.
Kwenye hili inapaswa wavumilie kufika hatua ambazo walikuwa wanaziwaza. Waliimba nusu fainali mwaka jana wakifikia robo fainali.
Njia ukishaikosea unatakiwa utulivu. Ukisipokuwa na utulivu inawezekana ukapotea zaidi. Kwa hiyo kwa mwenendo huu Yanga tayari kama wamepotea njia, lakini wanahitaji utulivu, tayari washajichanganya. Kwa muda huu tayari Skovic huyo nani hawezi kusema Ramovic, ya Ramovic wanavyosema wao.
Ramovic.
Tayari washajichanganya. Kama wamejichanganya ni swala la utulivu, lakini sidhani kama watakuwa watulivu kwa sababu pressure ishakuwa ni kubwa. Waandamizi wenyewe wa Yanga hawataki kuongea live kwa sababu ya makubaliano ya engineer ambao wanamkubali, lakini ukweli ulivyo engineer amewachocholesha. Kama wamekubali kuchocholeshwa na engineer hawana namna, kwa sababu hawezi kumchenjia kwa sababu na yeye ndo anamtanguliza mbele, lakini ukweli ni ambavyo umeshakuwa.
Ilikuwa ni Dube Day. Itafsilike vipi? Siku mbaya kazini ama nyota imefifia kwa upande wa Young Africans?
Huwezi kuwa muongo muongo, engineer Ally Kamwe, yani Ally Kamwe imekuwa muongo muongo. Huwezi kuwa muongo muongo. Wewe Dube kesha feli, unamtangulizaje game ya leo? Alafu kocha umemuingiza Chaka, anamwacha Dube amalize game wakati leo itakiwa hata Mzize aingie. Kwa hata Ally Kamwe amewaingiza Chaka. Mimi nasema hata watu wa Yanga natakiwa wagutuke. Ally Kamwe anaingiza Chaka. Mfunge mahilizi, mfunge mkononi eti kwa sababu ya Dube. Dube kafeli, kwa nini Mzize asianze game? Kwa sababu leo hii kocha amelazimika kwenda na Dube mpaka mwisho wa game. Sawa, kumbe inawezekana muda mwingine angetumia hata Msonda kama forward mbadala. Sawa, leo hii unaenda na Dube mpaka dakika 90, cha maana anachofanya kwa Dube kesha feli. Ndio ukweli ulivyo. Kwa mwisho wa siku engineer ndio wa kulaumiwa.
Amefeli kuingia Young Africans ama Azam ulikuwa unaona kuna kitu anacho?
Project ya mtu inapokuja, anapofanya vizuri kule sio ndio atafanya huku. Alivyokuja Dube, kwa sababu hata Azam wenyewe japo aliweza kumgomea, lakini toka Azam hayuko vizuri Dube. Dube limewaki jina kwa sababu mechi chache za kumtungua Manula na nini, lakini Dube kinamba hakuwa yuko vizuri. Ikiwezekana kwa sababu ya Yanga wapo, wanawezekana wakampa pasi na nini wakamsaidia, lakini mambo yamegoma. Dube mambo yamegoma. Anaambia watu, umeambia leo wafunge kamba kwa ajili ya Dube. Kamba wamefunga na Dube si nani, Yanga imekufa. Unawaambiaje watu watafungua kamba lini? Ally Kamwe ikawachocholesha watu, mechi imeisha, ndo si watu majirani tunawafunika nguo majirani wasije wakakaa bila nguo. Si majirani ndo kazi yetu. Tumekuja hapa kuwastiri majirani.
Unawastiri.
Shughuli ya majirani. Jirani akiwa na furaha anawezekana akashangilia sana, nguo ikampepea ukamfunika.
Bana,
Jirani akahuzunika ukamfunika nguo jirani akawa safi. Kwa hiyo nimekuja mimi kwa ajili ya wananchi kuwafunika nguo majirani zangu. Shughuli haikosi majirani.
kesho Fadlu Davids anaongoza kikosi cha Simba Sports katika dimba hili hili dhidi ya Bravos. Matarajio yenu, mmejipanga nini kwa hiki ambacho kimeanza hii leo klabu bingwa?
Logo ya CAF inasema Celebrate Africa. Maana ya Celebrate Africa, mama Africa ifly. Mtu yani timu ambayo inafanya Africa ina fly ni Simba Sports. Kwa hiyo nadhani kwa takwimu zilikuwa chache.
Kaka. Yaani unatamba kwa majirani zako.
Ndio ukweli, hata CAF wenyewe wanatuma, si hatuwaambii watu watuposti. Yaani hatuwaambii CAF mpostini Simba. Ila wenyewe wanajua celebrate ya soka la Afrika ni Simba Sports. Simba Sports ndio ina celebrate kwa sababu unaenda Libya, soka ina celebrate. Unaenda Raja, unaenda Morocco, Mohamed wa tano, soka lina celebrate. Unaenda Al Ahly Misri, soka lina celebrate. Kwa hiyo ina maana ndani ya Afrika anayefanya ile celebrate ya nembo ya CAF ni Simba Sports. Kwa hiyo kesho tuna celebrate, hata CAF wenyewe wanatusubiri tu celebrate.
Mnyama.
Kwa hiyo kwa kutumia kipaza sauti chako na waambia wana Simba tulikuwa nyuma sana kwenye kununua tiketi. Nadhani iwe chachu leo ya mwananchi kuuawa, tumfunike nguo mwananchi.
Yaani kesho mjaze uwanja.
Kesho Benjamin Mkapa ijae itapike, tumfunike nguo jirani, ndo nachosema mimi. Ndo kilichopo, hakuna kipya Jafet.
Utalala kweli leo?
Yani nasema leo nitafutiwe ulinzi, nitafutiwe ulinzi.
Utalala kaka?
Nina vibe yani hapa uwanjani kunirudisha nyumbani, nitafutie ulinzi na mlinzi wa kwanza nakupa wewe kazi.
Kuondoka hapa uwanjani?
Ya, niko kwenye happy happy na niseme tu Mungu ana nguvu. Yani aliyeniambia, nilikuwa napiga hesabu niende kibana umiza, lakini nikasema hapana.
Hapana.
Nadhani Jafet wewe umeshuhudia, nimekupigia simu leo. Nikamwambia huko uwanjani nakuja.
Umenipigia.
Kwa hiyo nadhani imekuwa surprise kwako. Hata mimi mwenyewe ninajishangaa. Nani aliyeni point nije uwanjani?
Imekuwaje?
Yani sijawahi kuja kushuhudia mechi ya Yanga, lakini leo nilikuwa nataka niingie uwanjani.
Imekuwaje? Ukawa una kiu.
Nikaa nimechelewa. Kwa hiyo ni ambayo happy iliandaliwa. Yani ya niko happy. Ya.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Nikushukuru sana.
Tuko happy. Fadlu Davids mtu wa mipango, tunaingia hapa kusafisha uwanja wenye mpira Afrika.
Uko happy.
Ndio tu wakati wetu kesho.
Shukrani sana. Shukrani.
Asante sana. Yeah.